ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa idha mata akhuka almuslim, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu, fayajibu alaika, inalazimika juu yako, antahdhura jinazatahu, uhudhurie katika jeneza lake. Hadha min haqqihi alaika, hii ni kutokamana na haki yake juu yako wewe Muislamu. Watusalli alaihi, na umswalie ndugu yako Muislamu kama yule. Watad'u lahu bilmaghfirati, na umuombee kwa ajili yake msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah aweze kumsamehe yale madhambi na makosa aliyoyafanya kipindi alipokuwa yupo hai duniani. Watatba'u jinazatahu ila almaqabiri, na ulifuate jeneza lake mpaka makaburini. Hata yudfana, mpaka aweze kuzikwa na kustiriwa ama kuhifadhiwa. Thumma tansarifu, kisha baada ya hapo unatakiwa uondoke baada ya kumstiri na kumhifadhi Muislamu mwenzako. Kama thabata inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, man salla ala janazatin, yule ambaye ataswalia jeneza au yule ambaye atamswalia ndugu yake Muislamu, walam yatba'aha, na baada ya kuliswalia jeneza lile akaamua asilifuate lile jeneza, bimaana kwenda kumzika, yeye ameamua tu kumswalia ndugu yake Muislamu yule, falahu qiratun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo aliyeamua kumswalia ndugu yake Muislamu na hakuamua kwenda kumzika atakuwa yupo na malipo ya qiratu moja. Fa in tabi'aha falahu qiratani, na pindi atakapoamua kumfuata baada ya kuwa amemsalia na akaamua kulibeba jeneza lake au akaamua kuandamana nalo kwenda kumstiri ndugu yake yule, falahu qiratani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuwa yupo na qirati mbili. Qila, ikasemwa wakati huo, wamal qiratani, na ni nini qiratani ya Rasulullah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asgharuhuma mithlu Uhudi, udogo wa kiratani mbili hizo ni mfano wa jabali Uhudi. Yani malipo ambayo utakwenda kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na uzito na ukubwa wa jabali Uhudi kwa yule ambaye ataamua kumswalia ndugu yake Muislamu na baada ya kumswalia akaamua kulibeba jeneza lake na kwenda kumuhifadhi na kumstiri ndugu yake yule. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1325. Muslim kaipokea kwa nambari 945.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.